Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea ndipo nasikie, E Bwana,
Nipandishe. Yeah.
Kwa ajili ya kukaribisha neno. Mbele nina endelea, mimi ninazidi Yesu kutembea, oh, maombi yasikie Mwokozi, e Bwana unipa
Nipandishe.
E Bwana, e Bwana, makofi. Niinue kwa imani nipande, nipande milima yote, e Bwana unipa yo, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisi unipande, nipande mimi milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa okuende. Piga kofi. Nani? Oh, e Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani nisi nipande, nipande milima yote, e Bwana. Piga makofi. Oh, nipa yeah, e Bwana, e Bwana, uniinue imani nisi oh, nipande, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. E Bwana, Bwana uniinue Masia imani mimi, yo milima yote, e Bwana unipa, e Bwana, Bwana uniinue kwa imani nisi nipande, nipande yo milima yote, e Bwana unipandishe. Tutasimama kwa ajili ya kusoma neno. Tunasoma Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ya 9:16 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Amen.
Amen.
Tunaomba. Yesu Kristo, Mungu wa kweli, tunakushukuru asubuhi ya leo umetuamsha na kutupa nguvu tena ya kukusanyika kwa uwezo wako. Sifa na utukufu zipate kurudilia wewe Baba yetu, Mungu mkuu na muweza. Sisi kama tunavyoomba, na ndio maombi yetu ya kila wakati, sisi ni watoto wachanga wadogo ambao tunahitaji kufunzwa na wewe. Tumekuwa hapa kama wanafunzi Bwana, tukihitaji Roho Mtakatifu atufundishe, atuonye, atukokote masikio, na katika maumivu hayo mwenyewe tena aje akatutibu. Bwana, tunajikabidhi kwako tukiamini Yesu Kristo hautatupungukia katika asubuhi ya leo. Bwana, tunajikabidhi kwako, tunaomba Roho Mtakatifu kwa mara nyingine tena Bwana awe kiongozi wa ibada mwanzo kama vile mwisho. Kilaani na kufunga mamlaka yote yasiyofanana na wewe katika jina Yesu Kristo. Baba, na ubariki hata na usomi wa neno, maana vyote vinahitajika kwako. Kwa jina Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu, tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Asubuhi ya leo tena nawakaribisheni na kuwasalimieni katika jina Yesu Kristo. Tunashukuru Yesu kwa kutuamsha na kutupa neema hii ya ajabu kuwa mbele zake tena kwa ajili ya kusikiliza neno la uzima, mkate wa uzima, chakula ambacho hakikifu. Zamani wakati tulikuwa Afrika miaka ya nyuma, watu walitamani kuja Marekani ili wale vizuri, si ni kweli? Watu walitamani waje Marekani, waje Ulaya, Australia, Ufaransa, Marekani, Kanada ili wale vizuri tu, lakini kufika huku chakula chenyewe tena kinafaa nini? Banakifu, si ni kweli? Vinajaa kwenye friji, kukula tena watu wanakimbia kula kwa sababu watanenepa. Wengine wanaanza vifungo na kula mara moja kwa siku, lakini Afrika haikuwa hivyo. Kina kifu, si ni kweli? Lakini neno depuis lilipoanza kutangazwa, Ili neno hili tangu mwanzo lilipoanza kutangazwa hadi leo haijakifu. Tunasikia vizuri? Hii Mathayo haikuandikwa leo. Si ni kweli? Branham akasema jumbe zingine ti kwamba haya maandiko watu wengi, wahubiri wengi kabla yetu waliyachunguza, waliyafundisha, waliyasomea watu, hadi leo wanaendelea kuyasomea watu. Kwa hiyo neno la Mungu alikifu. Ukiona mtu anakifu neno, ina maana iko na kasoro ndani yake, kwa sababu hii ni divai mpya, divai ambayo haikuwagi inachachuka. Unasikia vizuri? Yaani ofira meziri gisi neno inavyokwenda linafunuliwa, linafunuliwa, linaendelea kuwa una utamu na utamu hadi kunyakuliwa. Merci Seigneur. Kwa hiyo tunashukuru Mungu wetu. Tunashukuru Mungu wetu Yesu Kristo kwa kutupea hii nafasi. Sasa Mungu wetu hapa anatuambia, ambaye alinena na ndugu Branham, kwamba hawakuwagi wanaweka kiraka cha mpya kwenye vazi kuukuu, haitakaa vizuri, inabidi kila kitu kuwe kipya. Vile vile na kwenye kiriba hawaweki divai kwenye kiriba cha zamani, inabidi kiriba kiwe cha mpya pia, na divai yenyewe iwe mpya. Asema Biblia. Je, ni kitu gani? Ilimaanisha nini? Sisi hatuna mengi ya kusema, tunaendelea tu na ujumbe wetu wa viriba, tusikie kile ambacho nabii amefafanua. Roho Mtakatifu ndani yake alisema ninaitaka kusema nini. Tunasikia vizuri? Tunasoma Quelle maison me bâtirez-vous? Hii imekuja sasa hivi, najisikia kuisoma, sikuiandaa hapa, lakini najisikia kuisoma. Mtanijengea nyumba gani? Tarehe 21 mwezi wa 11. 65. Aya 30 hapa tungeongea mengi hapa. Bado nilikuwa naongelea kuhusu habari ya Pilgrim, jinsi walivyofungua kanisa baada ya baadhi ya wandugu walivyofukuzwa kule, wakaamini ujumbe kwa sababu ya ujumbe. Tunasikia vizuri hapa, nabii anakwenda kuyasema hapo, lakini hatuko huko na bora twende hapa.
Kwani nisome Kifaransa. Quelle maison me bâtirez-vous? Nabii anasema 33, aya 33, quelle maison me bâtirez-vous? Nasema hivi: gardez le message honorable et vivez correctement. Eti tudumishe, katika Kiswahili ndo anaongelea hivyo, tudumishe ujumbe na tuheshimu. Gardez le message honorable, kwa maneno mengine tusamini ujumbe ambao tumepokea. Tunasikia vizuri? Tuuamini na tuishi kwa usahihi inavyostahili. Gardez le message honorable et vivez correctement. Ndio nabii anavyosema, tuishi maisha yanayostahili Injili. Ujumbe ambao tumeupokea tusiukanyage kwa maisha yetu machafu. Ne laissez pas de saleté venir sur lui. Tusiache uchafu. Sawa? Tusiruhusu ujumbe huu upate uchafu kupitia maisha yetu mabaya. Ne laissez pas de saleté venir sur lui. Branham. Na ndio maana tutapiga kelele kila usiku, kila mchana, kila wakati, au fur et à mesure tunapumzi. Iumize frère, isiumize frère, iumize pasteur, hata uli nibatiza. Branham, Mungu akinipa nafasi ya kusema, nitasema bila woga. Vivez correctement le message, honorez le message. Tunasikia vizuri, tuheshimu. Huu sio wakati tena wa kuogopana, ni wakati wa kusema kweli. Mwenye anavunjika anavunjika, na mwenye atanyoroka ananyoroka. Tunasikia vizuri? Branham aliposema hivyo alijua kwamba kutakuwa watu ambao watachafua ujumbe, ambao hawatakuwa na maisha ya neno, lakini ni wanaingia kanisani, wanajiita wandugu, wanajiita wahubiri, lakini huu ujumbe wanauchafua. Gardez le message honorable et vivez correctement. Ne laissez pas de saleté venir sur lui. Nous vivons à une ère trop tardive maintenant. Unasikia Branham anavyosema, tuishi maisha yanayostahili Injili, tuishi kwa usahihi, kwa sababu muda, saa ambayo tulio nayo imepita, imechelewa, muda umeisha. Kuko watu leo wataenda kufanya dhambi ambayo isamehewi na wanavutika pale pale, wanavuka mstari wa neema. Wewe utakuja kukanisa eti kwamba unaomba msamaha, kumbe ushavuka mstari wa neema. Tuko nao mkanisa na wengine wanapanda kumibari, unawashavuka mstari wa neema. Tunasikia vizuri? Gardez le message honorable, ujumbe uwe msafi. Nous sommes à une ère trop tardive. Vivons-le dans la pureté. Tuishi ujumbe kwa usafi. En d'autres termes, ma vie, votre vie, notre vie à tous a besoin de progresser devant Dieu. Kwa maneno mengine, Branham anataka amaanishe hivi: maisha yangu na mie Branham, na mie mwenye anasema hapa, na maisha yako na wewe, yawe yanastahili nini? Ujumbe. Kwa maana tuna haja ya kuendelea mbele za Mungu pamoja na Mungu. Tunasikia vizuri? Gardez ce message honorable. Udumisheni ujumbe kwa heshima na muishi maisha yanayostahili. Msiache uchafu wowote uje juu yake. Tunaishi ambapo wakati umeenda sana sasa, tumechelewa sana kwenye majira. Hebu tuishi yaliyo safi. Vema, maisha yangu, maisha yako, Maisha yetu yote yanapaswa kunyanyuliwa mbele za Mungu. Unasikia vizuri nabii anavyosema mkiswahili? Tuko pamoja? Tuishi maisha yanayostahili Injili. Hapana tujiite tuko bafrere, tuko basere na maisha mabaya tuko nayo. C'est faux. Yaani wewe bado ni kiriba ambacho kimeharibika. Nabii anasema hivi. Branham anasema hivi pale kwetu tulisha jana 15, pourquoi beaucoup de chrétiens trouvent-ils si difficile de mener la vie chrétienne? Ya tarehe 3 mwezi wa 3 57. Nasoma hii aya moja tu 15 kwa kuingiza wazo hapo ambao nabii alikwenda kulinena. Branham anasema hivi. Nabii anasema hivi. Eh bien, la Bible nous a appris qu'on ne peut pas mettre du vin nouveau dans de vieilles outres. Outre mkifaransa, mkiswahili ndo viriba. Branham anasema eti Biblia ilitufunza kwamba hatuwezi tukaweka divai mpya kwenye kiriba au kwenye viriba vya kale kuukuu ambavyo vimeshachakaa. Kaa vizuri wewe. Autrefois cela m'a chopé. Nabii anasema siku za nyuma au siku miaka ya nyuma huko jambo hilo lilikuwa linanichanganya, nilikuwa sielewi. Je n'arrivais pas à comprendre, nilikuwa sielewi. Une outre telle que j'en connais ici. Eti hicho kiriba kama vile navyo kwenda kuitambua hapa kwetu Marekani, ishia na Amerika. Nasikia huko nabii anavyosema. Na yeye nabii alikuwa haelewi kiriba ni nini, kile ambacho na Yesu alisema kwenye Injili. Nous ici, lakini sisi hapa kwetu Marekani, c'est quelque chose en verre. Tuna viriba vya nini? Vya glasi, si ndio kikombe? Hapa Marekani wao kiriba chao ni kikombe cha nini? Cha glasi. Verre. Ndio Branham anasema. Iko tofauti na mashariki ambako ni wapi? Israeli, Uyahudini. Qu'est-ce que ça changerait que nous mettions du vin dans une bouteille neuve ou une vieille bouteille? Sasa kitu gani ambacho kingeleta utofauti kama tungeliweka divai mpya kwenye chupa la zamani au chupa mpya? Nasikia nabii anavyosema ile divai kweli, eh? Kwa ingekuwa na shida gani hata uweke hivi hivi ukiweka maji kwenye kikombe cha zamani na cha mpya kuko tofauti? Ndio nabii na yeye alikuwa anafikiria vile. Sasa hiyo kiriba ambayo inasemwa semwa eti kama ukiweka divai kwenye kiriba cha kale haitakuwa sawa hadi iwe kiriba cha mpya. Mbona huku kipande tukiweka hata tu mu bouteille muchupa tu mpya hata ya kale, si maji itakaa tu, hata hiyo divai itakaa. Si zamani tulikuwa tunawekea hata mnakuta mama anakoroga juisi pale, mtu kama vikombe vinaisha anaweza chukua hata kikopo kenye kina kishaharibika Ya zamani, maji poa, si ni kweli? Na yeye wanapeleka pale, wanamwekea ji, sio kweli? Wanakunywa. Branham anasema ingeleta tofauti gani? Nabii anasema mais quand j'étais en Orient, lakini sasa nilipokuwa kule mashariki, j'ai appris que l'outre au temps biblique n'était pas une bouteille en verre. Unasikia nabii? Sasa wakati nilipopata taarifa za kule mashariki, kwa sababu ndugu Branham hakuendaga Israeli, yaani alipata taarifa kwa kuchunguza kwake, akapata taarifa kwamba vile viriba ambavyo viliongelewa na Yesu ambavyo wanavitumia kule Israeli sio vikombe vya kawaida ambavyo tunatumia hapa Marekani, ambavyo tunavijua vya kawaida. Sawa? Mais quand j'étais en Orient, j'ai appris que l'autre au temps de Bible, au temps biblique, n'était pas une bouteille en verre. C'était une bouteille en peau d'animal. Unasikia huko eh? Kwamba ilikuwa ni chupa ikiwa na ngozi ya nini?
Mnyama.
Ya mnyama. Ndio maana nilichora hivi. Sijui kama tutaweka na haka ka hivi kakushikilia, tunaweka tu hivyo. Sawa? Hiyo haiko kikombe wala haiko jagi. Ni haiko jagi, ni vikombe ambavyo walikuwa wanavitumia kule mashariki. Mfano kama huu. Batemwe ndo wanachoraga vizuri, wanavichora vizuri wanasayansi, Wakristo wanasayansi, Batemwe wanavichoraga hivi viriba vima vitabu vyao tulikuwa tunaviona zamani zamani, wanavichora maviriba hivi. Sawa eh? Zilikuwa chupa ambazo zimetengenezwa kwa ngozi ya mnyama. Ngozi ya mnyama. Sawa? Ngozi ya mnyama ndio ilikuwa inatengenezwa. Ndio chupa ambazo walikuwa wanatumikisha zamani kule mashariki Israeli. Ndio vikombe vyao vya zamani. Kwetu kwa asili ilikuwa ni achuba. Unajua achuba?
Sikia sijui.
Achuba inakuaga hivi. Siku hizi Wachina wanaanza leta vingine, wanakuwa wanaleta ya nani? Ya plastiki. Achuba. Huku kwetu kwa asili ndo ilikuwa kikombe ya zamani. Na mimi nilikunywaga, hey, unaenda achuba unachukua unakunywa. Ndo kikombe. Hapana vyenu vya mabendera hivi vya plastiki na maglasi. Wewe mwenyewe unaanza jiona mkia. Sisi tulikunywa vya asili. Vilikuwa sasa kulikuwa vimo vinani bavitaka ye. Nasahau ile terme. Binakuwa vimiti fulani mpori hivi. Binakuaga na matunda matunda sana. Nasahau kama vimaungu kama nini hapa. Kitu kama hicho. Inakuaga hivi. Inakuaga kuaga na vinani vya hivi, hiyo miti yake. Sasa watu ndio walikuwa wanachukua hivi, banatoa vile vyenye viko hemo, banatengeneza, wanakata huku juu, wanakokoa vizuri mle ndani. Okay. Ndio wanaanza tumia sasa nyumbani kama kikombe. Na sahau ule mti ambao walikuwa wanatoa hivi nani hivi. Tuko pamoja? Sasa na kwenyewe kule Israeli ndo walikuwa wanafanya. Sasa ya kwao haikutoka kwenye miti. Ya kwao ilikuwa inatengenezwa na ngozi ya mnyama. Ndio nabii anavyosema. Mashariki wapi? Israeli. Ukiangalia hata picha ya Yesu wakati wanampa maji ya kunywa, kuna sehemu walikuwaga ile picha ambayo walikuwa wanaonyesha wanampatiaga ile kikombe. Ndio kiriba kile. Unasikia vizuri? Unachukua, Yesu anachukua maji anakunywa hivi kwenye ile picha, anakunywa. Ile yenye anakuwaga anachukua ndio kiriba. Ndio kinaambia, ndio kilikuwa kinatengenezwa na ngozi ya mnyama.
Nabii anasema hivi: c'était une bouteille en peau d'animal. On prenait la peau d'un animal et on la tannait. Na walikuwa wanachukua ile ngozi ya mnyama na wanaikunja, wanaitengeneza. Eh bien, tant qu'il y avait de l'huile dans la peau de l'animal, elle était flexible. Elle était flexible. Tuko tunaelewa vizuri? Usikie kwenye Branham anaenda na ndo gisi naingia hata na kiroho hivyo. Sasa walikuwa wanafanya hivi, ile ngozi ya mnyama ambayo ilikuwa inachukuliwa, wanaanza kuitanua, wanaanza kuitengeneza. Sasa nabii anasema hivi, wakati ile ngozi ilipokuwa inapanuka ili kwamba itengenezwe ilete kikombe ama ifanyike kiriba, ilikuwa inatakiwa ile ngozi cha kwanza iwe na mafuta, kwa sababu ikiwa na mafuta itakuwa laini kufanya nini? Kutengenezwa ama kuikunja ili ilete hii picha hii. Usianze sinzia, usianze kunja macho, unaanza funga macho, ndio kisha unaanzaga hivyo.
Nafunga macho.
Eh. Branham wewe unaangalia huko. C'était une bouteille de peau d'animal. On prenait la peau d'un animal et on la tannait. Eh bien, tant qu'il y avait de l'huile dans la peau de l'animal, elle était flexible. Non. Sasa walikuwa wanatengeneza ile kikombe ama ile kiriba kama ile ngozi ingali na mafuta, kwa sababu mafuta yakiwa mle ndani, ile ngozi ilikuwa iko laini kwa kutengeneza hiyo kiriba. Mais une fois cette peau devenue vieille, dure et sèche, alors elle n'était plus flexible. Lakini sasa mara tu ile ngozi ikiwa imekauka, ngozi ya ule mnyama na imekuwa ngumu, kwa hiyo isingelikuwa tena laini. Tunaona hata kwenye bucha wakati walikuwa wanaanika zile ngozi pale, baada ya siku mbili tatu inafanya nini? Inakauka. Hata gisi tulikuwa tunaenda kutengeneza mangoma kule, tunasikia vizuri? Ilikuwa hadi tunaroweka kwanza ile ngozi inakaa mumai, inakaa umwe dakika fulani ti, ikisharegea ndo tunaleta tunaweka kwenye tuki, tunaanza fuma ngoma. Unasikia vizuri? Ndo gisi walikuwa wanafanya kule Israeli kwa kutengeneza kikombe. Lakini ile ngozi ikishakauka, itawezekana kweli? Haitawezekana hadi iregee. Na ndio maana hata baadaye sasa tulikuwa tukimaliza kutengeneza ngoma inaachiwa pale, ndio inakauka sasa, na kale ka kifukuto ka moto naweka jikoni, inaweza kausha kausha kidogo kidogo, haihitaji tena jua ya mingi. Tuko pamoja? Nabii anasema hivi, alors elle n'était plus flexible. Béni soit le Seigneur. Cette peau devenait sèche et dure. Alors elle ne cédait plus. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ngozi ikawa ngumu na imekauka, kwa hiyo isingeweza kutanuka tena. Et mettre du vin nouveau non fermenté qui a encore la vie dans une telle peau, ça ne serait pas sage. Kwa hiyo wakati ile ngozi ilipokuwa imekauka, hata kama ungitengeneza na wakati kile kingozi kimeshaharibika kisha kuwa kizee, hata kama ungiliweka ile divai yako mpya, na Biblia anasema isingelikuwa jambo jema, isingelikuwa jambo jema. Quand le vin commence à fermenter et à s'étendre, la peau éclate. Alors vous perdez et l'outre et le vin. Nabii anasema hivi, wakati sasa ulipokuwa ukiweka ile divai kwenye ile kiriba cha zamani ambacho kina ngozi ya zamani ya kuzeeka, Nabii anasema hivi, kuanzia na ile ngozi au ile kiriba Na divai yenyewe yote inapasuka, unakosa vyote, unapoteza vyote, na kiriba na divai yote inaharibika. Nabii anasema dans un autre passage Jésus a dit, kwenye ukurasa mwingine wa maandiko Yesu alisema hivi, ne jetez pas vos perles devant les pourceaux, kwamba andiko nyingine Yesu alisema usitupe lulu mbele ya nguruwe, vous perdrez vos perles, kwamba mnapoteza lulu, mnapoteza vitu vya thamani. Tunasikia vizuri? Unaona kwa Yesu alikuwa anaongelea, yaani huu ujumbe huu, perle ni nini? Ni huu ujumbe, lulu, dhahabu ambayo tumepokea leo ni ujumbe wa wakati. Sasa kuko watu ambao hawastahili kupokea huu ujumbe kwa sababu wao ni nguruwe. Tunasikia vizuri? Ndio maana nilianza kusoma ule ujumbe wa garder le message honorable et pur. Leo huu ujumbe watu wanakuwa wanaufanya kama vile ni nini? Ni uchafu, wanaukanyaga. Watu wanakuwa ni nguruwe kwa sababu tabia ya nguruwe hata uioshe namna gani, ukiachilia tu inaenda wapi? Kwenye matope, kwa sababu ndo asili yake. Maumbile ya nguruwe anapendaka kukaa tu kwenye nini? Kwenye tope. Na ndivyo ilivyo mtu wa dhambi, mtu ambaye hataki kugeuka na kuwa na maisha mazuri ya neno. Kila wakati yeye anapenda kurudia rudilia kwenye mambo ya ulimwengu, yeye anakuwa ni mzabibu wa uongo. Unasikia vizuri? Ndio kazi ya mzabibu wa uongo. Ndio nabii anasema hapa, ne perdez pas vos perles devant les pourceaux. Ne jetez pas vos perles devant les pourceaux. Eti msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Tuko na watu leo mukanisa, hata kanisa za ujumbe ni nguruwe. Hii miaka yote hii aishasikia ujumbe, lakini habadiliki, ni nguruwe. Sasa ndio utauliza kwa nini aliamini ujumbe? Ah, injili na kokotaga bote, chura maji, nyoka, vyura vya kawaida, matetos, banitaka hivi vile vingine vile vile vya mai, vimakobe vyote vinakuya maala. Huko watu ambao wako mkanisa ni ala. Unasikia vizuri? Wengine ni nguruwe, wengine ni kenge, wako mkanisa, bangine makrokodile. Si ndio Yesu alisema mlikuja kila aina ya wanyama na samaki zilikuwemo mule. Unasikia vizuri? Sasa na kwa sababu mko mijusi na kila aina ya vitu ambavyo vimekuja kwenye wavu, samaki unakuta kule inasongwa songwa. Si ni kweli? Inasongwa songwa. Sasa wote watakuja kwa sababu injili haibagui. Injili inaleta wote. Sasa neno likishaanza panga sasa watu, likishaanza tolewa kwa uhakika wake, sasa ndo kila rangi ya kila mtu inaanza onekana. Ndio maana Yesu alipokuwa na wanafunzi 82, wakati alipoingiza neno, Branham alisema alikuwa na mivuto mitatu. Unasikia vizuri? Mivuto mitatu, trois pull. Yesu. Mvuto wa kwanza, kuponya watu, uponyaji. Mvuto wa pili, upambanuzi. Upambanuzi wa roho. Na tatu, neno lenyewe. Tuko pamoja? Kwa kila nabii wote wa Mungu kwa kweli ambaye anatumwa kwa kizazi, lazima awe na hivi vitu vitatu hivi, lazima awe navyo. Tunasikia vizuri? Yesu alikuwa navyo. Wakati alipoanza kuponya, wakamuita kweli, huyu ni mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Ni kweli huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka kwa nani? Kwa Mungu.
Nikodemu hakusema, alisema tunajua wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu mtu kama wewe na vitu ambavyo unavyofanya mtu hawezi akavifanya vile kama kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Nikodemu ndo alisema vile. Watu wote wakampigia makofi, Yesu wetu, Mwokozi anakuja, Masihi, kwa sababu aliwapo. Hata kwa Branham huyu, wakati Mungu alipoanza kumtendea miujiza, aliponya aliombea watu, watu wakapona, wakapenda ndugu Branham. Tunasikia vizuri? Ndio kazi ya mvuto wa tatu. Na mvuto wa kwanza nieleweshe kidogo hapa. Siku watu tutakuja kujifunza hii mivuto mitatu. Siku moja tutaigusaga hii. Wewe subiri tu. Ndio watu leo wanaanza kimbia ujumbe. Tunajua ni mvuto gani. Sawa? Mvuto wa kwanza huu hapa. Yaani ni mwili. Si ni kweli? Magonjwa inakuwaga ya kunini? Siku mwili. Mwi? Ya pili, upambanuzi wa roho. We dada fulani walikusingizia kwamba we ni mchawi, lakini wewe uko mchawi, we uko na ugonjwa wa kitu fulani hivi na vile hivi na vile. Si ni kweli? Ni nini? Anapambanua nini? Mwili?
Hapana.
Anapambanua roho. Wewe unajika yako kusinzia.
Sinzia hapa.
Si wewe nakuuliza sasa. Haujui kama upambanuzi wa roho inakuwa ni kupambanua. Na neno lenyewe sasa ndio na nafsi. Huku kuna nafsi ndio kuko mawili sasa. Mashaka au imani. Unasikia vizuri? Yesu alikuwa na mivuto mitatu. Kuponya wagonjwa, kuponya watu. Kila mtu alifurahi. Kufika kwenye upambanuzi, watu walifurahi. Dhambi zinafunuliwa. Wewe ulifanya kitu fulani sio kweli, ulikuwa wakati fulani ulifanya hivi na hivi na vile. Akupambanua Nathanaeli. Kamwambia kabla ya Filipo hajakufikia wewe, nilikujua, nilikakuona ulikuwa chini ya mti unaomba. Alimpambanua. Upambanuzi wa roho. Na hivyo nabii anasema kwamba Nathanaeli na Filipo walimkuta Yesu anaweka mstari wa maombi, anaombea watu. Mivuto inaenda kufanya kazi. Lakini sasa ilipofikia kwenye neno lenyewe, mtu asipokula na kunywa damu ya mwana wa Adamu hana uzima wa milele. Walikuwa 82 wanafunzi wake wa Yesu. 82 disciples. Etu. Lakini kukabakia ngapi? 12. Sawa? Na mmoja alikuwa wa shetani. Twende polepole. Nauliza swali. Uko na waamini 82 mkanisa, ubakie na 12. Watu watasema uko na huduma? Eh? Unaona jinsi mambo ya Mungu yanakuaga? Na ndio maana kila wakati mambo ya Mungu inakuaga minoritaire. Kila wakati ni wachache. Yesu mwenyewe na ndio nani? Mungu. Tunasikia vizuri? Yesu mwenyewe. Je, Yesu angekosa uwezo wa kuita watu wote waje kwake, mamilioni ya watu? Hakukuwa na uwezo? Kwa nini alibakia na 12? Kila wakati Mungu anakuaga anachagua watu wadogo. Hata hii dunia ambayo tuko nayo, usifikirie tutakuwa wengi wenye watanyakuliwa. Hapana. Humu hivi duniani hamkosi mabilioni ya watu, mabilioni ya watu. Mungu ndo apeleke yote hii. Yende wapi? Inde ifanye nini? Yeye tu hapa 82 anabakia na 12. Na baadaye mwingine akatoka kukabakia 11. 10
Moja.
Na hii Mungu asingeitoa mapema hii 12 kwa sababu iko na maana yake. 12 ni nini? Adoration. Unasikia vizuri? Sikia nabii. Ne jetez pas vos perles devant les pourceaux. Vous perdez vos perles. Kwa hiyo ujumbe huu ambao ndio lulu, ndio dhahabu, tusitupie kwa nguruwe, watakanyaga. Kuko watu ambao wastahili Injili, maana kwao ni jiwe la kujikwaa. Nabii anaingilia sasa mkiro, anasema hivi: et prenez une église qui est trop figée dans ses voies, et qu'elle soit baptiste, pentecôtiste ou je ne sais quoi, qui est si figée, quand le vin nouveau entre, le vin vient par la parole. Et quand cette nouvelle parole commence à dire, les jours des miracles sont encore là, cette vieille peau desséchée va, quand ce nouveau vin se met à agir, elle ne peut pas bouger parce qu'elle est figée dans ce qu'elle croit. Elle ne bouge pas. Alors la peau éclate et craque. Frère Branham illustre bruit d'une peau qui craque. Je ne crois pas au miracle. Vous y êtes? Sasa nabii anasema hivi. Hii vin, divai, inamaanisha ni neno. Divai huja kwa kupitia neno. Sasa neno inapokuja kuambia watu kwamba siku za miujiza, miujiza bado ingali, Mungu akingali anafanya miujiza. Nabii anasema kwamba ile peau, ile vieille peau ama ile outre, kile kiriba cha zamani cha kale cha Kibatisti cha Kipentekotiste kinasema kwamba hapana, siku za miujiza zimeshapita. Nabii anasema moja kwa moja wa Methodist, wa Baptiste wanafanya nini? Wanaeklate, wanapasuka. Nabii anaendelea kusema uigaji wa Ukristo, uigaji, tarehe 27 mwezi wa kwanza 57, 42 hadi 56. Branham anasema hivi, nafikiri tushaiongelea siku za nyuma, tena hapa jana tuliongelea. Anasema hivi, leo tukawii, leo tunamalizia tu somo yetu hapa ya kiriba ambayo tulisoma jana, ni kama vile kavirgile hako. Nabii anasema hivi sasa, lakini kama Mungu alitukusudia sisi kuliendesha kanisa lake kwa madhehebu ama kwa kanuni za imani, basi jambo pekee tunalohitaji ni akili ya mwanadamu. Branham alituambia tena hivi, Mungu hahitaji kusanyiko lake, hahitaji watu wake waongozwe na elimu ya kimadhehebu. Kama tukihitaji hivi, ina maana hakuna haja ya Roho Mtakatifu. Branham huyu, haiko mimi. Na ndio maana hatutaki wasomi. Soma yako Kiingereza, lakini hatukutaki kumibari. Tunataka watu waliojazwa na Roho Mtakatifu.
Elimu yako haitatusaidia kitu, na ndio maana tunaona baba leo ba pasteri wanaanguka miguu juu, wanakuwa ni bazinzi, wanaingia mkanisa ni bazinzi, bakufichana mazambi, ni bachawi, ba Freemason. Tuishakuwa na ba Freemason hata mmesaje, bachawi, banarisi, buchawi bwa bazazi yabo, bwa babu yao bako nao mkanisa. Sisi tunafikiri eti anatumikishwa na nguvu za Mungu, kumbe ni shetani. Hatuhitaji hivyo vyote. Branham anasema ni heri nikose karama za kiroho zote, lakini niwe na upendo halisia wa Yesu Kristo, upendo wa agapao wa kupenda mmoja kwa mwingine, kuliko kuwa na karama za roho ambako neno la Mungu haliheshimiki. Ndio maana leo unakuta kuko makanisa mengi hivi yanakaa yanaweka misingi yao na imani yao sana kwenye makarama. Ngao ya miguu itaenda juu. Nachezea ka Branham alisema shetani anaiga karama zote alizo nazo Mungu. Tuko pamoja? Anaiga karama zote ambazo Mungu iko nazo. Na ndio maana tusikubali karama yoyote ambayo inainuka mkanisa. Iko asema Bwana na wakati haifuati neno. Tusianze furahi. Tusianze furahi. Oh, huyu anakuaga pembwe huyu. Huyu yani akisema anasema. Bongo. Usikubali. Kinachunguzwa kwanza na neno. Hii kwa sema tunachunguza kwanza na neno. Inasema nini? Inakusudia nini? Makarama yenu ya bongo bongo ya kusifia sifia wachungaji tu. Mchungaji anaanguka na wanamke mkanisa, wewe ukingana unamwambia na mchungaji, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe. Shetani wewe. Branham anasema tunataka karama ambazo zinafichua dhambi, kwanza kuficha. Mungu anakuja kusapoti buzinzi mkanisa. Ndio Mungu gani huyu? Shetani wa mapembe huyu. Bazinzi. Na wewe unatoa karama mzinzi, pastor wako mzinzi. Kwa kupotezeana muda tu hapa. Na Biblia anasema kama Mungu, lakini kama Mungu alitukusudia sisi kuliendesha kanisa lake kwa madhehebu ama kwa kanuni za imani, basi jambo pekee tunalohitaji ni akili ya mwanadamu. Hatuna haja sasa ya Roho Mtakatifu. Tulishaweka kanisa za ujumbe kama vile ni akili ya masomo. Vifaransa vya mrefu hatuhitaji vifaransa siye. Ndio maana maisha tena hakuna ya ujumbe. Branham jana alituambia aje hapa. Esheke ya kwanza ni nini? Ni kanisa. Fezea. Fezea ya kwanza ni kanisa. Kwa sababu gani? Lenyewe linajiita kwamba linafuata Kristo, lakini halina maisha inayofanana na Kristo. Fezea. Yaani kitu ambacho kina fezea au kina saliri, kinachafua sifa ya Mungu duniani kote. Haiko mabare, ni kanisa. Branham alituambia jana. Basi jambo pekee tunalohitaji ni akili ya mwanadamu. Kadri mtu alivyo mwenye akili zaidi, sikia, ndivyo kanisa linakuwa bora. Si ni kweli? Kama tukichagua watu wenye bana akili, kwa sababu tukishaweka mtu mwenye ana akili, na ndio kanisa itaendelea kuwa bora. Tunapendezesha hapa, kama tutaweka mabuda ambiance inaanza mekameka hapa, maua tunaweka, kwa sababu ndio vile mwanadamu anapendaka. Lakini huo haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa ni Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa. Roho Mtakatifu alitolewa kwa ajili ya kanisa. Wala hatuwezi kuwa na mamlaka mbili zikiendesha kanisa kwa wakati mmoja.
Mwanadamu akiliendesha, Roho Mtakatifu huondoka. Nasikia huko kanisani hatuko na watu wawili wa kuliongoza, na ndio maana leo nataka nikwambieni kwamba leo mkanisa, kanisa za ujumbe, kuko swate ni mwanadamu ambaye anaongoza au Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Na kama ni mwanadamu, tunajua namna gani wanavyoenenda, kwa sababu wanaliacha neno. Hata kama wanasoma ujumbe wa nabii. Tunasikia vizuri? Kwa sababu leo shetani anavyokuja, hata kuja tena na gazeti la Mashahidi wa Jehova, analeta ujumbe huu huu kama huu ambao nausoma, na yeye atasoma kanisa yake, anasema sema kama na mimi ninavyosema hivi, lakini unakuta kwamba mmoja ni wa shetani na mwingine ni wa Mungu. Mwanadamu akiendesha, Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu akiliendesha, kwa kawaida mwanadamu huondoka. Kwa hivyo ni mmoja au mwingine, ndio ilivyo leo. Kama sio Roho Mtakatifu ambaye anaongoza kanisa lako, ni wewe mtu ambaye unaliongoza. Unasikia vizuri? Na hapa hii kuongoza haiko karama ya roho hii. Haiko karama, ni prinsipe ya neno. Prinsipe ya neno. Nabii anasema wala hatuwezi kuwa na mamlaka mbili zikiendesha kanisa kwa wakati mmoja. Mwanadamu akiliendesha, Roho Mtakatifu huondoka. Roho Mtakatifu akiliendesha, kwa kawaida mwanadamu huondoka. Unasikia vizuri? Kwa hivyo ni mmoja au mwingine. Kwa hiyo hatuna budi kufikia uamuzi huu kwamba Mungu anamkusudia Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa. Sasa simaanishi kwamba Roho kusimama tu na kuhubiri. Ushaona Roho Mtakatifu anasimama hapa anahubiri? Nasikia Branham anavyomaanisha kule. Sio watu watafundishwa haya sasa. Roho Mtakatifu afundishe watu aje? Ndio kwenye wengine wanakufia hapa hivi. Si unasikia Branham alivyosema? Unasikia Branham alivyosema kwamba kanisa liongozwe na nani? Na mwanadamu. Si ni kweli eh? Aliishia pale. Ndio maana ujumbe sio citation hii kusoma soma hivi prrr, saa gazeti. Ni kuelewa Branham alisema hii kitu alikuwa anakusudia nini? Roho Mtakatifu ndani ya nabii alikuwa anakusudia kusema nini? Anapotaka kusema kwamba Roho Mtakatifu kwamba mwanadamu hapaswi kuongoza kanisa, ni kwamba yeye yule mwanadamu ambaye amewekwa kuwa mwangalizi mkanisa hapaswi kuweka vitu vya kwake, hapaswi kuweka akili yake. Ina maana kanisa isiongozwe kwa akili ya mwanadamu, bali kanisa iongozwe na Roho Mtakatifu. Yule mwenye atawasimamia kama mchungaji awe na Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Na hapo ndipo tunaona kwamba kanisa hilo liongozwe na nani? Na mwanadamu, kwa sababu hilo kanisa lenyewe linaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe anasaisha kwanza nani? Mchungaji wenu. Tunasikia vizuri? Anasaisha kwanza wadiakre, staff yote anasaisha. Hapana Roho Mtakatifu akuja kusapoti mabaya mkanisa, huyo ni shetani. Hiyo kanisa ni kanisa intellectuel ya wasomi. Roho Mtakatifu anasaisha kwanza mchungaji wenu akienda makosa. Tunasikia vizuri? Leo ndio mnaanza kusema eti kama eti oh, frere akisema mwenzake kumibare anachafua mwenzake. Hapana, Branham alikemea Neville hadhara. Ulisikia Neville alisirika? Eh? Neville alienda anasema sema Branham huyu naye anazidi, alienda nitangaza tangaza. Na wasikia, na wakati neno inasema kwamba ukisha, si ndio Mathayo 18, Mathayo 18 inasemaje? Ukiona ndugu yako amekosea ufanye nini? Umwendee. Sawa? Hii ndo andiko la kanisa la mahali. Hii ni andiko ya kuhusu kanisa la mahali. Sio kila sehemu. Tunasikia vizuri? Je, Branham akumwendea Neville na kumwambia, kwa sababu Neville alikuwa ashaanza kutabiriana. Sawa eh?
Frere akija anasema ndugu Branham, ndugu Neville, sijui Mungu anasema nini, ana ujumbe gani juu yangu? Wewe naona Mungu atakubariki mwaka ujao utakuwa hivi na vile. Unasikia vizuri eh? Eh?
Amina.
Havikukua kule. Tulikuwa tunaweza jiweka kwa watu hivi. Dada unasema Mungu hayasema huko. Sefo ni makosa. Angalia neno inasema nini. Na ndio maana tulishindwa kujua nani ambaye anaishi maisha ya neno na ambaye haishi maisha ya neno. Tulifikiri mtu akishakuwa na karama tu basi yeye ni mtakatifu. Kumbe bongo. Sio kweli? Eti kwa sababu mtu anahubiri hapa na nguvu zote tunaona basi mtakatifu kweli kabisa. Yeye ndo mtakatifu kuliko wote hapa kanisa. Kumbe bongo, shetani incarne, Satan incarne. Diable.
Mahitaji kupewa.
Eh?
Na mahitaji
Na mahitaji dada uvochomba manga. Ndo nabii alisema hivyo. Branham alisema ukiwa anahitaji upeleke wapi? Kanisani. Alisema umpatie mtu wa karama. Dada, yani hitaji vile. Mbola bose nga Mungu tanajibi bongo. Da madhehebu. Hatukuvifanya. Si ndio maisha yetu tuliviona. Branham alisema mtu anapaswa aseme venye anafanya nini, anaishi venye anajua. Na kama tulienda vibaya tunasahihisha tulienda vibaya. Ndio ukweli wa neno. Vile vile vya madhehebu, na ndio maana nilikwambia hivi, leo watu hawapendi kubadilika. Vile ambavyo watu walikuwa naishi kwa madhehebu wanakuja kuvileta na wapi? Na muujumbe. Sio kweli. Sio kweli. Si ndio madhehebu wanafanyaka vile. Kama kuko mtawa kule. Mtawa ale mumu ashina miechinga isatu. Mechi isatu sasa mtawa Mungu ale na haki. Amama unahitaji hano. Enda na ni o ino ba uchukile mimi. Haiko kweli? Na madhehebu. Hitaji, ukiwa na hitaji, Branham anasema peleka kusanyikoni. Ndugu dada yeyote akiwa na hitaji aone wazee wa kanisa. Branham ndo amesema. Kama ni magonjwa andika hitaji lisomwe hapo kwenye utaratibu, Branham anasema. Na watu waliombee. Tunasikia vizuri? Ujumbe. Nabii ndo ana haiko mie. Haiko mie. Haiko mie. Sasa Mathayo 18, ndugu yako akikosea mwendee. Branham alienda kumuona nani? Huyu alienda kumuona Neville. Akamwambia, ndugu, Bwana ameniambia hivi. Kuna jambo ambalo unaanza kulifanya ambalo liko kinyume na neno. Wewe unaanza tabiria watu nini? Mambo yao, maisha yao, eti watakuwa hiki, watakuwa hiki. Mungu ameniambia nije nikuonye, sio neno. Hapo aplike Mathayo 18 hivyo eh? Kwa nini alikuja kusema tena kumibari? Eh? Si vingeisha kule. Kwa hiyo alikosea. Branham alikosea alipokuja kusema kumibari? Hapana, alitaka atoe funzo. Na ndio maana si hatuwezi kuona kosa kwa nabii. Si unaona, sikia. Ndio kile kisababisha Miriamu na Haruni wapate matatizo kwa Musa. Kwa sababu wao walikuwa wanaangalia maandiko yanavyosema. Musa usingepaswa kwenda kuoa Midiani, yani au ule nani Mwethiopia Zipora. Na yeye ni mpagani. Hakukuwa mpagani Zipora. Si mpagani. Na yeye Musa alisema paliko asema Bwana wa jeshi, mtu yeyote asiende kuoa mataifa. Yeye ndo kwanza tena kufanya nini? Kwenda kuchukua mataifa. Wasingesema mhubiri anahubiri venye hai.
Nice.
Je, walikaa vizuri eh? Kwa nabii bagusaki. Tunasikia vizuri? Wewe uambie, wewe uonye pastor, lakini usionye nabii. Mwenye anakuwaka anaonya nabii ni Mungu mwenyewe. Kufika sasa Branham anasema, ye, hapana, Musa alienda kuoa Zipora, Musa akiwa mfano wa Kristo. Kristo ambaye atakuja kuoa nani? Mataifa. Atakuwa na bibi harusi mataifa. Sio kweli?
Yusufu akooa mataifa.
Ndio.
Ilikuwa mfano wa nani? Wa Yesu. Unaona huko? Lakini wa Miriamu alibakibaki pale, anasema Musa ushaanguka, ushaanguka, usharudia nyuma, ulivunja neno. Hapana. Kwa nabii wakwaki wanakosea, wakwaki wanamshota kidole. Na ndio maana ile kuja kusema habari za nabii hapa za nani za Neville ilikuwa ni neno. Nabii Roho Mtakatifu ndani ya nabii alitaka kuambia watu kwamba msitegemee karama, msitegemee watu. Mtu akiwa mwanadamu atakosea na anaweza akaenda kinyume ya neno. Neville alienda kinyume ya neno, akaja aenda msahihisha na akuja kukisema mkanisa. Tunasikia vizuri? Leo mnakubali kusahihishwa mbele ya watu, na tutasema tutasahihisha mbele ya watu mkanisa. Ukifanya jambo ambalo liko baya la kuaibisha neno kula hadharani, tutalisema hadharani. C'est ça la parole. Tunasikia vizuri? Twende polepole. Wale wadada ambao walikuwa wanakuja kwa nabii, ambao walikuwa wanaanguka na wanawake wengine, haikukuwa hadharani ile. Na ndio alikuwa muendea nabii wapi? Ku ofisi, kubiro. Wanaenda eti waombewe. Lakini kusikia kwenye jumbe Branham tena anasema hivi, juzi kuna dada ambaye alikuja kuniambia hapa, alikuwa alianguka na mwanaume mwingine. Sasa alipatwa na ugonjwa wa nini? Wa akili. Akawa msazi. Unachezea buzinzi wewe. Pale ni yenu ya miza, unapiga kitoko kabisa na utakitambi kikingali buzinzi na unasikia raha tu kabisa, unatembea mwingine. Homme d'affaires ule anaenda. Wewe kuko wenye walipata busazi kwa sababu ya kuanguka, ya kwenda nje ya ndoa. Nitaisoma leo, utasikia Branham anavyosema. Wafikie ni mizao. Wewe una kifrere kinafurahi tu, kinatembea mitaani tu hivi. Homme d'affaires epembwe. Ngoja. Huu udongo ndio unachezea. Ngoja utakupiga jido siku moja. Mimi nakwambia kama Branham alikwambia kimbia mwanamke, anajua puissance ziliopo kati ya mwanamke. Unasikia vizuri? Hakusema hivyo kwa bure. Mimi nakwambia mkanisa, kama uko mhubiri, kama uko mhubiri, jaribu tu kuanguka na mwanamke. Mimi nakwambia ukanisa hii haitakuaminia. Haitakuaminia. Buzinzi, acha wewe. Wewe ushaona mzazi mwenye akili timamu anaanguka na mtoto wake? Ushamuona? Mzazi mwenye wewe mtoto wangu ambaye nimezaa tena awe mke wangu, ushaviona?
Hapana.
Pastor haiko mzazi wa kiroho wa muamini? Ataanguka na waamini wake? Hauna Roho Mtakatifu. Niambie, Yesu alianguka na nani? Alafu wewe tunakuja kukusahisha, neno inakuja kukusahisha. Mama, tena hakuna tena mtoto wa shetani. Kwa hiyo hatuna budi kufikia uamuzi huu kwamba Mungu anamkusudia Roho Mtakatifu kuliongoza. Tunataka Roho Mtakatifu aongoze kanisa, hapana mwanadamu. Na wewe mwanadamu mwenye atachaguliwa awe na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Branham anasema muwe mnaombea wachungaji wenu. Tunasikia vizuri? Ndio maana ile siku ya mkesha wa Noeli hapa nilisema kwamba watu wawe na support wachungaji wao. Ni Branham, iko citation branhamique. Tunasikia vizuri? Ni citation branhamique. Msaidie wachungaji wenu. Usifikirie tu kusimama hapa ni miza. Kwanza anapambana na mafundisho kwanza ya uongo yasiingie mkanisa. Tunasikia vizuri? Kwa sababu nabii alisema hivi, mchungaji wa kondoo kunapokuja mbwa mwitu kule, wao wachungaji wa kawaida wa kondoo wanaanza kwa kurarua nani? Mchungaji, kabla ya kuua nani? Kondoo, mbwa mwitu. Mchungaji ndio anakaa kwenye mlango, si ndio sentinelle, si ndio mlinzi? Na mbwa mwitu anakuja kwa anaua kwanza nani? Yule mwenye anachunga ile nyumba, mwenye anachunga wale kondoo. Sasa leo hii kwa sababu ni ulimwengu wa roho, shetani anakuja katika umbo la mtu, la frere, la sere, anakuja kushawishi nani? Mchungaji. Kwanza afanye nini? Aanze kwanza kubomoa mafundisho.
Yale mafundisho yote yenye Branham ameacha, mwanze kuregeza. Nyie mnawekaweka ugumugumu hai, ushakuwa mchungaji wa masheria sheria. Hiyo yote ni mbinu za shetani, ni mbwa mwitu. Eti kanisa ya masheria sheria. Hapana, ni mbwa mwitu huyo. Wewe kipindi nabii iko hai, wewe ungeingia wewe. Branham hakuwa anafukuza watu. Branham alikuwa anafukuza watu. Toka, anawafukuza. Na anawaambia mko watoto wa shetani. Branham huyu. Fikini miza wewe. Yesu hakufukuza. Hakufukuza Yesu.
Haifukuza.
Ndio mbinu za shetani. Na ukiona mchungaji wenu bado anashikiliwa na neno, bado akingana na heshimu na anaogopa neno, mshikilie, mumsupport mkila jambo. Branham akasema hivi, tant que votre pasteur reste avec cette parole, restez avec lui. Maadamu mchungaji wenu bado anashikilia hili neno na kulisimamia na kulitetea, kaeni pamoja naye, mumsupport kwa kila jambo. Soyez na kondo Branham anavyosema. Siporte, support mchungaji wako asilimia 100%, hapana nusu. 100% mchungaji wenu maadamu anasimamia neno. Branham akasema akienda kinyume ya neno, akiacha neno, na nyie mumuache. Unasikia Branham huko? Roho Mtakatifu ndo anapaswa kuongoza kanisa. Sasa Roho Mtakatifu ni roho, haitasimama hapa na kuanza kusema. Si ni kweli? Inabidi kuwe nani? Kuwe mtu. Unasikia nabii anavyomaanisha huko? Kila wakati atakuwa ni mtu. Wewe hata wewe mwenyewe unaambia watu wacheze kanda, uko Roho Mtakatifu? Hauko mtu?
Mm.
Sio akataita huko unasinzia wewe. Sio akuona uko unasinzia. Kwa hiyo hatuna budi kufikia uamuzi huu kwamba Mungu anamkusudia Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa. Sasa simaanishi kwamba Roho usimama tu na kuhubiri. Roho isimame hapo ianze kuhubiri. Itasema Roho Mtakatifu tuambie. Tuisha kwa Jumapili hivi. Eh? Inasema Roho Mtakatifu pale. Frère, tunapaa tusikie ujumbe kwa mdomo kwa sikio. Sema sasa kanda. Kanda iseme. Kanda inasema pale. Eh? Si hadi mtu haiplay eh? Sasa anaiplay kwa nini? Yeye kama nani? Na wakati Branham anasema Roho Mtakatifu ndo anatakiwa aongoze nini? Aongoze kanisa. Play sasa kanda. Kanda tuambie. Tutasikia ujumbe gani leo? Kimya. Buyuwai tu. Branham anasema inapaswa uwe mwanadamu hapa anasimama kuambia watu neno. Kama mnataka mnasema kwamba kanda ndio iseme, na wewe mwenye uko hapa usiseme, usikae hapa. Uache kanda itembee, ijiweke humu mu radio na ijiplay yenyewe. Wewe usiplay, unatuplay kanda kama nani? Na wewe uko mwanadamu. Wewe unatuchagulia ujumbe wa kutuwekea hapa kama nani? Haiko kweli? Hawakuwa. Je, wale ambao wanachaguaga kanda kama vile Joseph anakuaga anachagua kanda ya kusikiliza. Eh? Sana kuaga anachagua kule. Nani alimwambia aweke? Eh? Nani alimwambia aweke kanda? Leo tutasikiliza nyakati saba za kanisa. Nani alimwambia? Si kanda yenyewe iseme. Anaenda kuplay kama nani? Siku zote Mungu anatumikishaga nani? Mwanadamu. Hata Branham huyu haiko mwanadamu.
Mwanadamu.
Tungejua ujumbe bila yeye kuja kusema. Sikia Branham. Kwa hiyo hatuna budi kufikia uamuzi huu kwamba Mungu anamkusudia Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa. Sasa simaanishi kwamba Roho usimama tu na kuhubiri. Hautaonaka hiyo hata siku moja. Hata siku moja. Hata wewe ambao unaambia watu waweke kando, uko mwanadamu tu. Kwanza wewe ndio nauliza, unatuchagulia kanda asiye kusikiliza mkanisa kama nani? Kwa mamlaka gani? Na wakati tunahitaji Roho Mtakatifu ndo atufundishe. Ndio alisema hapa, Roho Mtakatifu ndo anapaswa aongeze nini? Kanisa. Sasa wewe unatusimamia hapa, unatuwekea kanda ya nyakati saba za kanisa kama nani? Wewe ndio malaika, wewe ndio Roho Mtakatifu eh? Tunaona watu kisi wanachanganyikiwa. Simaanishi kwamba Roho usimama tu na kuhubiri, kwa sababu Roho Mtakatifu huwaweka watu kanisani kwa ajili ya jambo fulani. Unasikia Branham? Mungu ndo aliwaweka, Roho Mtakatifu aliweka watu mkanisa kwa ajili ya jambo fulani. Ni watu wa nani? Watu gani ambao aliwaweka kama sio Waefeso 4? Wewe. Roho usimama. Roho gani? Roho Mtakatifu. Usimama wapi? Kanisani. Kama gisi inavyosimama hapa. Roho Mtakatifu anasimama hapa, anachukua umbo langu na kuwanukulia nabii. Tunasikia vizuri? Hivi gisi niko na nukuu nabii hapa, ndio nacheza kanda. Wengine wanasema eti kucheza kanda ni kusikia Branham akisema ile Kiingereza. Ukisikia Branham anasema Kiingereza na wewe unasikia kule. Nani? Sie batu wa Afrika tuweke kanda nabii hapa ya Kiingereza. Nani ataielewa? Eh?
Hakuna.
Kuko mwenye ataielewa. Bongo. Si wanaweka tafsiri eh? Na anaweka tafsiri kama nani? Au ule mwenye anafasiri nani? Haiko mtu.
Mmoja.
Kiko watu mie, ni angalia watu kama ni mjinga. Tena kanda ambayo inaenda wekwa anafasiria mkiswahili, anafasiria mkifaransa. Haiko mwanadamu. Ukisema eti tusikilize kanda sikio kwa mdomo kwa sikio, inabidi iwe Kiingereza. Tunasikia vizuri? Ile kanda ambayo ilikodiwa mkiingereza isemeseme mkiingereza, hatutaki Kiswahili. Lakini Branham alisemaje? Hizi kanda ambazo zinaongelewa zilihubiriwa kwa Kiingereza zitaenda kwa mataifa yote na zitatafsiriwa kwa mataifa yote. Sio kweli? Hivi hatusome jumbe ya Kiswahili hapa. Mwenye alifasiri ni nani? Haiko Kiswahili, haiko lugha ya Kiswahili, haiko mwanadamu.
Mwanadamu.
Frère, sikia kandama frère. Ngoja hiyo nitaiponda hiyo roho hii. Hata kama ikufaki lakini itapata majeraha. Roho lazima asimame hapa akiwa ndani ya mwanadamu kuambia watu neno. Hivi gisi ninavyonukulia ni sawasawa unavyosikia Branham, kwa sababu ninawanukulia vile vile Branham anavyosema. Eti frere, hapana, ukisema eti kama wewe uko unasimama pale, uko unasoma nabii eti kama ndio kusikiliza nabii ni makosa, ni tofauti. Eti unatakiwa usikie tu Branham moja kwa ndio kusikia nabii. Ona ule mwenye kufunzwa. Eti kusikia Branham ni hadi ule ile Kiingereza yake yenye alisema. Wewe unajua Kiingereza. Kwa nini unaweka tafsiri ya Kiswahili? Kwa nini unaweka Kifaransa? Mkanisa hatukwaki tunaweka watafsiri. Kule kwetu hatukuwa tunaweka watu wa kufasiri Kilingala na wengine wanafasiri Mkifaransa. Tuliwawekea tu nini? Branham anasema Dieu aura toujours un intermédiaire. Kila wakati lazima Yesu awe na mtu wa kumtengeneza ambaye atakayefasiria maneno. Un intermédiaire akosaki. Branham ni intermédiaire. Na mkanisa pastor iko intermédiaire kwa sababu anawanukulia nani? Branham. Tunasikia vizuri? Na ndio maana nilikubali ile wazo ya frere ya Pasteur Rasiti. Unasikia? Nilipenda ile. Mungu anakuja kusema kwa nabii. Si ni kweli? Mungu anakuja kusema kwa nabii kama vile nguzo ya moto iko pale ikinena na nabii. Nabii sasa anaongea na kupitia nani? Kupitia mchungaji. Mchungaji sasa ndo anapeleka nilipenda ile shelo ile nilipenda ile onction nilipenda kabisa. Ali explique vizuri.
Ndo balimu gisi wanafanyaka vile. Ndo mwalimu vule. Ndo doktere. Hapana wenu eti mdomo kwa sikio. Na anasimama eti na yeye anafundisha kutoka pale mhubiri mchana. Onction yenyewe ni Mungu, upako au Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe. Si ni kweli? Roho Mtakatifu hapo, Mungu mwenyewe ananena kwa nabii. Ananena kwa nabii ambaye ni Branham. Branham. Sawa? Branham ndiye onction ya wakati wa leo. Ndio upako wa neno kwa wakati wa leo. Si ni kweli? Yesu ndiye alipokea neno. Neno mjia nabii kulingana na Amosi 3:7. Neno linamjia nani? Alimjia pastere wako wa kanda. Neno linamjia nabii. Mungu anatuma neno kwa nabii. Sasa huyu nabii huyu baada ya kufundisha neno kwa kupitia Roho Mtakatifu, kupitia huduma hii anazaa wa Efeso 4. Tunasikia vizuri? Wasaidizi. Wasaidizi wa nani? Wa mjumbe. Tunasikia vizuri? Na unaona hata mkanisa, twende polepole. Kwani kupatie ingine ufunuo. Si unaona shemasi? Shemasi, bawabu, mzamini, mchunga hazina, sekretere, Wale wote watu wale. Kwa maneno mengine ni mchungaji. Tunasikia vizuri? Tunasikia? Zile zote fonction zile ni za mchungaji. Yes, ndo namba moja mkanisa, si mchungaji ndo namba moja. Si ndo mzazi, si ndo baba, mzee wa kanisa wa kiroho. Huko anazidi mchungaji mkanisa. Baada ya Roho Mtakatifu. Sawa? Baada ya Roho Mtakatifu mkanisa, mkubwa wa wote ni nani? Mchungaji. Na ndio maana ana control nani? Diakre. Ana uwezo wa kufukuza diakre, mchungaji. Tunasikia vizuri? C'est branhamique. Akiona huu diakre aishi maisha ya neno kila wakati kuanguka anguka. Na ndio maana tusiwaweke waweke bazinzi mabodi ya kanisa. Akiona huyu hana maisha ya neno, Branham ndo anasema Mwebrania, fukuza. Ukiona diakre anaishi maisha ambayo hastahili neno, na mkimfukuza leo hiyo hiyo jioni isipite, mnachagua mwingine, asema nabii. Tunasikia vizuri? Na ndio maana unakuta diakre, na ndio maana nabii walimuuliza swali, diakre kama elewani na mchungaji kwenye mafundisho hapaswi kuwa mubodi. Tunasikia vizuri? Ni swali ya 131 mwenendo. Walimuuliza swali, je, ni sharti shemasi aambatane na mchungaji wake kuhusu fundisho ambalo mchungaji wake anaoliamini mkanisa? Branham alisema ni ndiyo. Swali ya 131. Tunasikia vizuri? Diakre akishaanza kusema maneno ambayo hayako sawa sawa na mchungaji wake, huyo diakre ni wa kufukuza mbodi, hafai. Fonction zote za mkanisa mwenye anaziangalia ni mchungaji. Yeye ndo ana mamlaka ya huduma zote ambazo ziko mkanisa na karama. Tunasikia vizuri?
Amen.
Zote mkanisa. Sawa? Lakini sasa kwa sababu yeye mtu mmoja hawezi kufanya vyote, Mungu ndo anaweka karama sasa ndani ya wale watu wengine. Ndio maana unakuta huyu anasimama anakuwa diakre, huyu anakuwa ni mzamini, huyu anakuwa ni anakuwa sekretari, huyu anakuwa nani? Mchunga hazina. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Branham yeye peke hakuweza. Alijitahidi kufanya vyote yeye peke, lakini vikamshinda. Ukamwambia hapana, utapasuka. Kazi iko ngumu hii. Ndo akaanza inua sasa. Branham akasema, na kwa sababu mimi nilikuwa hivi, nyie msirudie kufanya hivyo. Tunasikia vizuri? Nyie msirudilie kufanya hivyo. Tuko tunaelewa vizuri? Niko hapa, niko na wazo hapa. Kwa wazo ambalo niko nayo.
Sasa onction hii ambaye ni Mungu Roho Mtakatifu anakuja kwa nabii, neno la Mungu inamjia nabii. Sasa wakati nabii anavyofundisha neno kwa nguvu za Roho Mtakatifu, angalia huko, kuna watu ambao wanasikiliza neno kwa makini na wanashika na wanafunzwa, wanaheshimu hili neno. Humo humo ndio mnakuja wasaidizi wa huyu nabii. Unasikia vizuri? Na wenyewe hawa wasaidizi hawa wanaambia nani? Kanisa. Tunasikia vizuri? Yaani si hapa hivi. Yaani mie niko hapa, niko onction ya Branham. Niko onction ya nani? Ya Branham, kwa sababu nimefunzwa na Roho Mtakatifu kupitia nani? Branham. Ile mafundisho ambayo Mungu alimpa Branham na mimi nakuja kwangu mie kama msaidizi mwaminifu, auxiliaire fidèle. Branham ndo alisema nyakati saba za kanisa. Inatakiwa, tatizo ni kwamba wao ambao ni wasaidizi hawajui umuhimu thabiti wa kurudilia au wa kusema tu yale mjumbe wa wakati alivyosema. Ndio shida ambayo iko kwa hao wasaidizi. Kwa hiyo hao wasaidizi wanapokuwepo ambao ni waaminifu, wanachukua onction kutoka kwa nani? Kwa Branham, kwa nabii. Tunasikia vizuri? Sasa baada ya kupokea mafundisho kwa nabii, hii mafundisho ambayo inaingia kwa hao wasaidizi wanapeleka kwa nani? Kwa kanisa. Tunasikia vizuri? Sikia, mkanisa mkiwa na auxiliaire ambaye amefundishwa fidelema, mwenye alifundishwa kwa uaminifu neno la Mungu, hakuna mkanisa mzima mwenye atakuwa na uwepo na kapasite ya kujua neno kuzidi yule. Tunasikia vizuri? Branham ndo anasema Mpergamo, ujumbe wa Pergamo, mkanisa mkiwa na mchungaji ambaye ni mwaminifu kwa neno la nabii, ambaye ana Roho Mtakatifu na anaheshimu neno la nabii na amefundishwa kikamilifu kwa kikamilifu tena kwa uaminifu, mkanisa hamwezi kuwa hata huyu mwenye anazidi huyo mchungaji neno hakuhaki. Na ndio maana Branham alisema akishakuwemo huyo anatakiwa afanye nini? Atoke. Mkiwa mkanisa, ukishaona mtu mkanisa anajua neno kuzidi mchungaji, yule mtu anapaswa atoke, atafute mahali pengine. Tunasikia vizuri? Branham ndo alisema. Na mtu yeyote akiona kwamba yeye ni wa kiroho kuzidi mchungaji wake, anajua mengi kuzidi mchungaji wake, anapaswa kutoka. Branham ndo anasema vile. Kwa sababu akiendelea kukaa pale ataleta vurugo. Tunasikia vizuri? Ataleta vurugo mu watu na division inatokea. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Branham anasema simaanishi kwamba Roho Mtakatifu, simaanishi kwamba Roho husimama tu na kuhubiri, kwa sababu Roho Mtakatifu huwaweka watu kanisani kwa ajili ya jambo fulani, lakini ninamaanisha kama wakiakili ndio tu tunao kama wakiakili ndio tu tunao ndio tu wanaohitajika. Unaona kwa nabii alikuwa anamaanisha eti kama tutakubali kanisa liongozwe na watu wenye akili, basi hakuna haja ya Roho Mtakatifu. Lakini kama tukihitaji Roho Mtakatifu awe ndio kiongozi wa kanisa, basi huyo Roho Mtakatifu huyo ndiye atakayechagua mtu wa kuweka wapi mkanisa kwa ajili ya kuongoza nani? Watu. Kwa sababu kila ambacho atakachoongoza watu kitakuwa kinatoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Na Branham ujumbe, kuna ujumbe alisema, mie ni mjumbe wa wakati, mie ni nabii mjumbe wa wakati huu. Tunasikia vizuri? Angalieni sasa hapa Ezekiel akizungumza alisema jinsi ambavyo angeweka moyo mpya, mlango huu auondoe ule moyo wa kale wa mawe, naye angekupa roho mpya, alafu basi angeweka roho yake ndani yako. Sasa roho mpya haimaanishi kukarabati ule wa kale. Tunasikia vizuri? Unaona kwenye nabii anaenda kutupeleka kwenye viriba. Roho mpya ambayo anaiweka ndani yako, eh? Sio kukarabati ule wa zamani. Unajua kukarabati, eh?
Ukarabati.
Kukarabati. Yaani kama vile unakuta sehemu fulani panaharibika ni pale pale tu, lakini unaweka kitu kingine cha mpya. Na Biblia anasema sio hivyo, kile cha zamani kinatoka, unaweka cha mpya. Branham anasema roho mpya iko hivyo. Ah, Yesu. Na tena akairudilia tena mu ukatili wa dhambi. Ah, ile citation naipendaga sana. Ile aya ile. Hapana, yani wekaga hoi kabisa. Eti roho mpya. Roho mpya. Sio eti kwamba Mungu atatoa hii yako ya zamani anakuletea ingine ya mpya. Unasikia vizuri? Hii ya Ezekiel 37 ndio hii kwenye alisema hapa. Sasa roho mpya haimaanishi kuukarabati ule wa kale. Haimaanishi kwamba kanisa linahitaji ukarabati. Inamaanisha kanisa linahitaji kuzaliwa. Ndio maana ya roho mpya, kuzali. Ina maana ile tabia. Ngoja nisome ukatili wa dhambi ili tuelewe vizuri hapa. Ukatili wa dhambi. Ah, huu ujumbe naupendaga sana. Ukatili wa dhambi. Ah, hii citation sijui, siwezi kaisahau hii. Ukatili wa dhambi na adhabu ndio gharimu. Sikia. Nabii anasema hivi, ukatili wa dhambi, aya 56. Sasa sheria, angalia huku, hata kuweka hivi mkono ni nini? Sasa wakati unapozaliwa mara ya pili upati roho mpya. Tunasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Huku Branham alisema sasa roho mpya haimaanishi kuukarabati ule wa kale, sio kubadilisha eti kile kiraka cha zamani kinatoka unaweka kiraka kingine cha mpya, eh? Kwa kupata Roho Mtakatifu haiko vile, ni roho yule yule mmoja. Yo. Je me sens religieux. Branham, Dr. Branham. Sasa wakati unapozaliwa mara ya pili hupati roho mpya. Unasikia vizuri? Eti ile ya kale ya zamani ile ambayo ilikuwa inajaa na dhambi na giza, eti Mungu anaenda ichomoa hivi, sasa vile mtu ambaye anaenda chomoa kiazi kwenye tuta. Hapana. Sio ndo kuzaliwa mara ya pili huko. Ni yule ule roho ambaye anakutaniwa, ule ule roho ambaye alikuwa anatawaliwa na mapepo. Ndo Mungu anakuja tena kufanya nini? Kukupatia roho, anabadilisha. Tunasikia vizuri? Sasa wakati unapozaliwa mara ya pili, upati roho mpya, unapata tabia mpya ya hiyo. Unapata tabia mpya ya nini? Ya hiyo hiyo roho, ya hiyo hiyo roho. Na ndio maana kama siku ya Pentekoste, Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu. Ndio hivyo wanaimbaka. Roho shuka na Roho shuka tena. Ashuke wapi? Branham. Unasikia vizuri? Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Sio tunaimbaka? Ashuke kutoka wapi? Eh? Roho ashukangi, anakutaniwa ndani yako. Unasikia vizuri? Wewe ukiwa mawazo ya Mungu ya uzima wa milele, uko na roho depuis hujazaliwa. Hakumwambia Ezekiel hivyo. Kama sio Ezekiel ni Yeremia. Eti kujua kabla hujakuwa mtumbo wa nani? Ya mama yako. Unasikia vizuri? Na ndio maana nabii anakuambia Roho Mtakatifu ama kuokolewa au kuokolewa pale ulipoamini ujumbe. C'est faux. Tunasikia vizuri? Oh, Roho shuka tena. Ashuke wapi? Unaimba nini peroke? Kasuku. Roho ashukagi. Branham, sasa roho mpya haimaanishi kuukarabati ule wa kale. Eti kwa sababu roho anashuka hivi anakuja kutoa ule wako wa dhambi. Hapana.
Ni yule yule roho huyo mwenye unaimba tu roho shuka, ndio mwenye iko ndani yako, lakini bado anagubikwa na nini? Na wimbi na wingu la dhambi. Tunasikia vizuri? Tutapata wapi walimu wa Roho Mtakatifu? Sasa wakati unapozaliwa mara ya pili, upati roho mpya, unapata tabia mpya ya hiyo, unapata tabia mpya ya hiyo, ni roho yule yule. Unasikia vizuri? Huyo ambaye unaombaka roho shuka tena, ni roho yule yu. Yaani unaposema roho shuka tena, yaani unaomba kupatie tabia mpya, utoke kwenye tabia ya dhambi uingie kwenye tabia ya nini? Ya neno. Lakini roho yule yule ambaye iko ndani yako. Tunasikia vizuri? Hakukuage wa Roho Mtakatifu. Branham alisema hakuna Roho Mtakatifu wawili, alisema mkilindi, il n'y a pas de Saint-Esprit. Tunasikia vizuri? Yule yule Roho Mtakatifu aliyeongoza Simeoni jioni ile ndiye ambaye anayetuongoza usiku wa leo. Ndio Branham alisema kwenye Kilindi. Tena paragrafu ya kwanza ya msekankatra. Unapata tabia mpya ya hiyo. Ni roho yule yule, lakini tabia mpya yake. Ukiwachukua watu wawili uwasimamishe pamoja, wote wawili wanafanana, na mmoja wao ni mwenye dhambi na mmoja wao ni Mkristo. Mtu mmoja anasema nina roho yule yule uliye naye wewe, unaona, lakini mmoja wao ni tofauti. Unasikia huko eh? Nafsi yake, tabia yake ni tofauti, amebadilishwa. Roho mpya haimaanishi kuukarabati ule wa kale, haimaanishi kwamba kanisa linahitaji ukarabati. Inamaanisha kanisa linahitaji kuzaliwa. Kanisa la Mungu halihitaji kupigwa msasa. Unasikia huko? Kanisa lihitaji
Kupigwa msasa.
Unajua msasa? Kanisa halihitaji vile, linahitaji uongofu, kwa sababu msasa haukuwagi unabadilisha kitu, ni kile kile tu. Ndio unakuta hao wapiga randa hao unakuta wanapaka tu marangi tu, ni kile kile cha kuoza, kimbao cha kuoza, lakini wakikipiga rangi unaona kama vile ni cha mpya, kumbe ni kile kile. Ndio msasa ule. Sasa kanisa iko vile, ni kuongoka, kubadilishwa. Hiyo ni kweli. Basi chukua tu kanisa la kale na kuketi kusema vema, nawaambia tutabadilisha halmashauri ya mashemasi, tutabadilisha wachungaji. Hicho sicho kanisa linachohitaji. Linahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Oh, fere huyu anazidi kubuzinzi, tunamtoa. Tatizo hakuna Roho Mtakatifu hapo. Nasikia vizuri? Sio kubadilisha mchungaji. Tatizo hata mnaweka mwingine, kama hana Roho Mtakatifu ataanguka na wadada mkanisa tu. Kinachohitajika ni Roho Mtakatifu. Linahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, linahitaji nguvu za Mungu aliye hai. Uamsho haumaanishi kutoka nje na kupata wafasi wapya. Uamsho unamaanisha kuamsha kile ulicho nacho tayari. Nasikia Branham tena anarudilia. Hapa si muda mrefu uliopita nilipata tukio la ajabu sana kuhusu hilo huko Chicago. Tulisoma jana. Nabii anasema hapa, mara nyingi nilishangaa ni kwa nini tamshi hilo lilitolewa, kwa nini huwezi kutia divai mpya katika viriba vikuukuu. Hapo tuliona jana, tunaruka kwa kuharakisha. 50 inasema hivi, tunaharakisha. Lakini niligundua ya kwamba huko nyuma katika siku ambazo Yesu alikuwa akizungumzia, vile viriba havikutengenezwa kwa glasi. Hawakuwa na watengenezaji wa vifaa vya glasi siku hizo, navyo vilitengenezwa kwa ngozi ya mnyama. Nayo hiyo ngozi ya mnyama ilikuwa imetengenezwa na kushonwa.
Ilikuwa inatengenezwa na kushonwa au kufungwa, na wakatia divai, maji, vitu vya majimaji katika kiriba cha ngozi. Ndipo baada ya kiriba hicho kuwa kikuukuu sana mpaka hakuna divai ndani yake wala chochote kile, kilikauka. Mafuta ya wanyama ya ngozi yalitoka, na kisha ikawa ngumu na kavu kabisa. Sasa nabii anasema hivi, sikia sasa kwenye nabii anaenda kusema maana sasa ya hiyo. Nami ninaona kile Yesu alichomaanisha. Basi ukitia divai mpya isiyochachuka katika kiriba kama hicho, na hiyo divai mpya ilikuwa na uhai ndani yake, nayo ikaanza kufanya kazi na kuchachuka, ingekipasua hicho kiriba. Nasikia huko eh? Na hivyo ndivyo unavyouchukua ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuweka katika ngozi kuukuu kavu baridi ya ng'ombe, italipuka bila shaka. Unasikia nabii anasema ng'ombe hapa, unaona kisa anageuza ni watu eh? Ngozi ya mnyama ni nani? Watu. Roho Mtakatifu, ukijaribu kuweka Roho Mtakatifu kwa madhehebu itapasuka. Na ndio maana huu ujumbe hawausiport, hawauvumilii. Nyinyi mko na itikadi za mingi mingi, masheria mingi mingi. Hapana, tatizo wewe ni kiriba ambacho kimeshakauka, hakuna mafuta ya kukonserve nini Roho Mtakatifu, ya kukonserve nini neno. Tuko pamoja? Italipuka bila shaka, huwezi kuhifadhi hivyo. Ukijaribu kuchukua ubatizo wa Roho Mtakatifu pamoja na maskini tukio la kale la ujuzi fulani wa kanisa wa muda mrefu, hakika utapasuka bila shaka. Unasikia? Na ndio maana leo tuko na makanisa ya ujumbe yenye inapasuka, bado ikingana na misingi ya nani? Ya madhehebu ya kale. Hawataki divai mpya, ujumbe wa wakati. Ndio maana leo wakingana itikadi zile za zamani, watu hawapendi kubadilika. Jinsi walivyofundishwa kusepake kumetodiste kama kusuka ni dhambi, eh? Ndio wanaendelea hivyo hadi leo, wanakuja ujumbe hivyo hivyo. Oh, ukija na wanawake wawili fukuza mmoja ya madhehebu. Tunasikia vizuri, hiyo haiko ujumbe wa nabii, ni kumadhehebu kuma Methodist ndio wanakuaga navyo na kwa Baptiste. Wao Baptiste wanakuambia kuoa ni hadi kuwe na mwanamke ndani. Eske Branham ndo alisema? Branham alisema kuoa ni hadi uwe na mwanamke ndani. Oh frere, ukija na wanawake wawili, nisikiaga umoya pastere wenu mchanga hivi, umoya hivi retrograde, anasema si hapa kwetu hatuamini frere akija na wake wawili, hatuamini kupokea mtu ambaye anakuja na wake wawili anapaswa afukuze umoja na abakie na umoja. Sasa wewe unasema muamini hivi, unatoa ujumbe wapi? Nani alisema? Branham ndo alisema? Je, wote Branham waliowabatiza wote walikuwa na mke mmoja? Waislamu ambao wabatiza 30,000 kule, eske wewe Muislamu anakuwaga na mke mmoja eh? Siye frères nye wanani? Hiyo ni kiriba cha kale ambacho kimekauka, hakuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwanza mtu ambaye ana wake wawili, ana wake watatu, yeye ni mpagani. Tunasikia vizuri? Kuko tofauti ya mpagani na Mkristo eh? Watu wanashindwa kutofautisha aje? Sawa, huyu mpagani hajui neno. Mwenye wa kuambiliwa kwamba frere hatutaki uwe na debiro ni yule ambaye amejua ujumbe. Kwa mfano mie hivi ndio niwe na mke wa pili, ndio naambiliwa sipaswi kuwa na wake wawili kwa sababu najua ukweli wa ujumbe. Lakini mtu ni mpagani, utamwambiaje aache mwanamke? Ndio viliuana zamani hivi. Frere, usikae na wanawake wawili frere, fukuza umoja. Yeye hapana, unatakiwa utafute ule mwenye aliamini ujumbe na weye ndo atakuwa mke wako. Yeah, ona wale bazinzi, unamfanya kuwa mwana wa jehanamu maradufu, anakuwa polygame divorce. Tunasikia vizuri? Anakuwa polygame divorce.
Na Branham anasema mbaya ni polygame divorce, wa kuoa na kutaliki, ndo mbaya kuliko wote. Yule ambaye alikuwa hajaamini ujumbe, sawa eh? Yule andiko iko ni yule aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Si ndio Yesu alisema? Hakusema ni yule ambaye anafukuza mke wake wa pili, ama wa kwanza, hapana. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo anakuja jinsi alivyo, kwa sababu imani haidepende na hiyo yote ya kuoa. Anabatizwa, mie nitambatiza. Akija hata haiko na wanawake 10, nitambatiza. Tunasikia vizuri? Nitambatiza. C'est la parole. Yeah. Nabii anasema ukijaribu kuchukua ubatizo wa Roho Mtakatifu pamoja na maskini, tukio la kale la ujuzi fulani wa kanisa wa muda mrefu, hakika utapasuka bila shaka. Lakini divai mpya, alisema Yesu, hutiwa kwenye viriba vipya. Viriba vipya vingali vina mafuta ya mnyama ngozini na ni rahisi kunyambulika. Hivyo ndivyo kanisa la Mungu hivyo ndivyo kanisa la Mungu linavyopaswa kuwa kwa ajili ya uamsho, kunyambulika. Unajua, ungeweza kutia divai mpya ambayo inawakilisha neno, kutia divai mpya katika kiriba kikuukuu, nawe utalisoma neno nalo linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kiriba cha kale kitasema, kitafanya puf, kinapasuka, kipasuke. Siliamini. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni halisi tu siku hizi kama ilivyowahi kuwa. Puf, siamini hilo. Nasikia huko ndio watu wanasema puf, siamini mimi Christmas. Kusherehekea Christmas haiko neno. Kiriba cha kale kinazeeka, hakiwezi kukonserve divai mpya. Tunasikia vizuri? Nawe unafanya nini? Unaharibu kiriba na divai pia. Unatupa lulu mbele ya nguruwe. Ujumbe wako umesambaratika, wala hakuna wa kuupokea, vilipuka tu, hakuna lingine kwake. Lakini ukichukua viriba vipya na kuweka divai mpya ya Roho Mtakatifu ndani yake, nalo neno linasema, linafanya kazi hai moyoni, na hilo linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Divai inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kiriba kipya kilisema amina, kinanyambulika. Nasikia na vipi? Ndio maana ya kiriba. Watu ambao wakonserve hawachungi tena divai, hawachungi neno ndani yao, wanaanza chambua, hii sio neno, hii sio vile, hii sio vile. Tarehe 19 mwezi wa 3 tunasoma ujumbe wa mwisho, ni aya moja tu. Tarehe 19 mwezi wa 3, 19 mwezi wa 3 64. 19, Appelez Jésus sur la scène, aya 116. 116 kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni 36. Ulihubiriwa tarehe 19 mwezi wa 3 60. Appelez Jésus sur la scène, kumuita Yesu uwanjani. Branham anasema hivi: Bien, rappelez-vous, nous l'avons encore car il est toujours la parole. Sasa kumbukeni vema, bado tunaye Yesu ambaye ni neno, kwa kuwa yeye daima ni neno. Ukisoma Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Comme nous avions parlé hier soir, il était la parole. Kama tulivyosema hapo jana jioni kwamba yeye alikuwa neno, et la parole a été faite chair et habitée parmi nous. Na neno hilo lilifanyika mwili na likaishi miongoni mwetu. Tunasikia vizuri? Et nous avons encore sa parole qui nous dirige vers ses pensées et ses œuvres pour ce jour. Na leo hii bado tuna neno lake ambalo linatuongoza kwenye mawazo yake na kwenye kazi za kwa ajili ya siku ya leo. Tunasikia vizuri? Neno ambalo tuko nalo ni neno la Yesu Kristo, ni mawazo ya Yesu Kristo ambayo yalifunuliwa kwa wakati wa leo, kwa sababu kila wakati linakuwa na neno lao binafsi. Nabii anasema, vous voyez, mnaona, non pas les pensées que Moïse avait à son époque. Unasikia vizuri? Hiyo ni kiriba cha kale, sio mawazo ambayo Musa alikuwa nayo kipindi chake ndio nakuja kutuhubiria leo. Haitafanya kazi. Ujumbe wa Musa kwa wakati wa leo hautafanya kazi. Tuko pamoja? Non pas les pensées que Moïse avait à son époque. Sikia, virgule. Non pas les pensées des disciples. Unasikia? Sio mawazo ya wanani? Eh? Mitume? Na maandiko wa Efeso inasemaje? Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na wanani? Lakini hapo Branham akwambia si neno letu, sio mawazo ya wanani. Utafafanua aje hapo? Je, yale ambayo mitume walifanya kipindi chao haikukuwa neno? Kwa hiyo kile ambacho walifanya kwa wakati wao ndio neno kwa wakati wao vile. Leo tuko na neno kwa wakati mwingine. Tunasikia vizuri? Non pas les pensées des disciples, non pas les pensées de Luther ou de Wesley ou de l'âge pentecôtiste. Leo hatuna haja ya mawazo ya Wapentekoste tena waje watuambie kwenye ujumbe. Hapana, toa vyote kule. Et de tout le reste, nous avons la Bible ici qui nous dit ce qui va arriver aujourd'hui. Voyez, nous voyons le réveil pentecôtiste dans la Bible, le réveil luthérien et de tous ces âges de l'Église. Nous les avons vus. Hiyo yote tuliviona, kuhesabiwa haki, kutakaswa, urejeshaji wa karama za kiroho, sawa. Tuliviona wapi? Mubibilia, lakini sie tuko siku nyingi nyingine. Nabii anasema le réveil pentecôtiste dans la Bible, le réveil luthérien et de tous ces âges de l'Église, nous les avons vus. Mais nous avons aussi les Écritures ici qui nous disent ce qui va arriver aujourd'hui. Et c'est Dieu. Dieu interpréta sa parole, hein? Dieu interpréta sa propre parole pour cet âge dans lequel nous vivons. Unasikia huko? Tunataka Mungu ambaye alifasiri neno lake kwa ajili ya wakati wa leo, hapana wakati ambao ulipita. Tunasikia vizuri? Nabii anasema leo, lakini leo si mais nous avons aussi, na sie pia, mais nous avons aussi les Écritures ici qui nous disent ce qui va arriver aujourd'hui. Hatuna Malaki 4 ipo, hatuna Luka 17:30, hatuna Ufunuo 10:1-7, hatuna Ufunuo 3, Jean 14:12 tuko nayo. Branham anasema na sisi tuko na maandiko yetu kwa ajili ya wakati wetu. Tunasikia vizuri? Na ndio maana vyote ambavyo vilisemwa humu Biblia havikukuwa tu kipindi cha Musa, hata venye mitume walisema. Tunasikia vizuri? Je, Luka 17 haiko Luka mwanafunzi wa Yesu?
Zenye alisema haikuwa inamaanisha wakati wake. Tunasikia vizuri? Luka 17:30 ilikuwa inahusu wakati wa jioni kwenye Branham atakuja, mwana wa Adamu tena anafunuliwa kwa mara nyingine. Je, Malaki alikuwa ni mataifa? Si alikuwa Myahudi, lakini alitabiri kujia wa nani? Wa Branham. Tunasikia vizuri? Ni maandiko ambayo yalihusu wakati wa mwisho, sio wakati wa zamani. Ndio maana Biblia inakwambia na sisi tuko na maandiko ambayo yanahusu kwa wakati ambao tunaoishi. Mais nous avons aussi les Écritures ici qui nous disent ce qui va arriver aujourd'hui. Et c'est Dieu. Dieu interpréta sa propre parole pour cet âge dans lequel nous vivons. Il est son propre interprète. Et pourtant, nous nous agitons. Ne vous agitez pas. Unasikia vizuri? Lakini leo watu wanafanya nini? Wanalipinga. Wanalitikisika. Nabii anasema msipinge hilo. Ni maandiko ambayo yanahusu kwa wakati wa leo. Na Bwana abariki ya machache. Hatutaki viriba vya ambavyo vimeshaharibika. Tunataka viriba vipya na ujumbe mpya wa saa, ujumbe wa wakati wa mwisho. Simama. Ndio kufunga pale.